Praise and worship kwa kubali kutumika na kukuwa na uwezo wa kuelewa ule mpango wa Roho Mtakatifu. Kama umekuwa makini, basi umeweza kuona ile flow ambayo imepatikana na upenyo katika Roho wakati tunaendelea kuabudu.
And I'm now 100% convicted that God has his purpose to fulfill in our lives on 25th of this month.
Na niko na hakika kabisa ya kwamba Mungu ako na malengo ambayo anatamani kuyatimiza siku ya tarehe 25.
So my call to you is just listen, hearken to the voice of God.
Jambo langu kwako tu ni ya kwamba utulie na uweze kusikia sauti ya Bwana
And avail yourself in the presence of God and see what he's able to do.
na ujitokeze na kuona yale Mungu ataweza kufanya,
Because I'm already seeing what he's able to do, what he's doing in our lives.
kwa sababu ninaweza kuona sasa kile ambacho anakitenda katika maisha yetu,
And I'm already visualizing what he's about to do in our lives this coming Sunday.
na ninaweza kupata dhamira ya ile kitu ambacho Mungu atafanya katika maisha yetu hii Jumapili inayokuja.
So be ready to be used.
Kwa hivyo kuwa tayari kutumika.
The praise and worship team have shown us that God can do it for us.
Kikundi cha Praise and Worship kiliweza kutuonyesha ya kwamba Mungu anaweza kututendea.
When I made this call to them, I didn't see them reaching to that level.
Nilipowauliza kufanya haya mambo, sikuwa nadhani watafikia kiwango hiki,
But God has proved it.
lakini Mungu ameyatimiza.
And I want to thank you for listening and being available to be used by God.
Na nawashukuru kwa kukubali na kuwa available kutumika na Mungu.
And I know He has great things in store for your lives and for your future.
Najua ako na mambo makuu ambayo amewekea kwenu na maisha yenu yajayo.
So John 4:23 says,
Kwa hivyo Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 23 unasema hivi.
and Jesus is saying,
21, Yesu akamwambia,
"Woman, believe me, the hour is coming when you will neither on this mountain nor in Jerusalem worship the Father."
lakini mstari wa 23, lakini saa inakuja nayo ni ipo nayo saa ipo ambayo wamwabudio halisi watamwabudu Baba. Samahani. Mstari wa 21, Yesu akamwambia, mama, unasikia saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
You worship what you do not know. We know what we worship, for salvation is for the Jews.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
But the hour is coming, and now is, when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. For the Father is seeking such to worship him.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba kwa roho na kweli. Kwa maana Baba atawatafuta watu kama hao wamwabudu.
God is spirit, and those who worship him must worship him in spirit and in truth.
Mungu ni roho, na waabudio yeye wanapasa kuwamwabudu katika roho na kweli.
So God is telling us, so Jesus is telling us that the hour has come.
Yesu anatueleza, Mungu anatueleza ya kwamba saa imewadia.
And if we were worshiping not knowing him,
Na kama unamwabudu kama hamjui,
the hour has come that we may worship him knowing who he is.
basi saa limekuja ambapo utaenda kumwabudu wakati unamjua.
So we want to know how to worship God in this hour that has come upon our lives.
Tunataka kujua ni jinsi Gani tutaenda kumwabudu Mungu katika masaa hii ambayo imefika.
And he's telling us that if we have to worship in this hour, we must worship in spirit and in truth.
Na inasema ya kwamba kama tutaenda kumwabudu katika masaa kama haya ama saa kama hili, lazima tumwabudu kwa roho na kweli,
Because he is a spirit God.
kwa sababu yeye Mungu ni roho.
And for us to worship him,
Na kwa sisi kumwabudu yeye,
we must worship him in spirit and in truth.
lazima tumwabudu yeye kwa roho na kweli.
So what is worship?
Je, kuabudu ni kufanya nini?
Worship is derived from a word called worth of sheep.
Jina worship limetolewa na maneno mawili.
Worship.
Kuna neno
Worth and sheep. What? Worth.
oh, worth maana yake ni stahili, kustahili ama worthy.
And now sheep.
Na jambo la pili ni ship ama suffix, the word suffix ambayo inaongezewa kwa neno worth.
So this is, in one or a single word, is praising God above everything.
Basi haya maneno ama hili neno linamaanisha kumtukuza Mungu kuliko mambo yote,
His worth. So we lift him above everything
kwa sababu yeye anastahili. Kwa hivyo tunamuinua kuliko jambo lolote
and honoring him.
na kumtukuza,
That is above everything and he's the highest.
kwa sababu yeye ako juu ya mambo yote, yeye ako juu.
He's the most important thing in our lives.
Yeye ndio kitu ambacho cha muhimu zaidi katika maisha yetu.
In this hour that has come, we want to place him as the highest person on our lives.
Hili saa ambalo limekuja, tunataka kumwinua juu akuwe kitu cha maana sana kwa maisha yetu.
We want to elevate him above everything of our lives.
Tunataka kumwinua juu ya kila jambo katika maisha yetu.
We want to tell him that he is important. He is the highest person in our lives.
Tunataka kumweleza kwamba yeye ni mtu muhimu katika maisha yetu,
And he's the only thing that we want for this hour.
na yeye ndiye mtu pekee tunayetaka.
As a church, we want God to be elevated high.
Kama kanisa tunataka Mungu apate kuinuliwa.
That's why we want to worship him alone.
Hiyo ndio maana tunataka kumwabudu yeye peke yake.
The singers told us that he's one
Wale waimbaji walituelezea kwamba yeye ni mmoja na ni yeye peke yake.
and he's him alone. So when we worship him, when we come to worship, we are declaring that God, you are the only one.
Basi tukikuja kuabudu tunakuja kutangaza ya kwamba wewe Mungu uko peke yako.
When we reign in his presence, we declare that he is the above
Tunapodumu katika utukufu wake tunasema yeye ameinuliwa
for his glory and his power to reign.
kwa ajili ya utukufu wake na wema wake utawale.
Hallelujah.
Amen.
So some of us face challenges in life.
Wengine wetu tunakutana na mashida katika maisha.
Some of us face situations.
Wengine wetu tunapata hali,
Life takes us through valleys and mountains.
maisha yanatupeleka kwa milima na mabonde.
Just as Jesus is talking to this woman that the hour to stop worshiping on the mountain has come.
Basi ni kama vile Yesu anamwambia huyu mwanamke, basi masaa ya kuabudu kwenye milima imeisha, ni wakati saa limekuja.
The same way we have come to tell you this moment.
Ndivyo hivyo tumekuja kukueleza wakati kama huu.
The hour for worshiping in confusion has come to an end.
Basi saa la kuweza kuabudu katika confusion imeisha.
The hour of elevating other things has come to an end.
Yale masaa ya kuinua mambo mengine kumliko Mungu yameisha.
The hour of doubts and of fear has come to an end.
Masaa ya kuwa na uoga na masaa ya kukuwa na doubt yameisha.
Because some of us reign in doubt, reign in fear,
Sababu wengi wetu tunaishi kwa shaka, tunaishi kwa uoga
until we are unable to worship the true God.
mpaka tunashindwa kumwabudu Mungu wa kweli.
We are unable to worship in spirit and in truth
Tunashindwa kumwabudu kwa roho na kweli
because of the things that we are facing in life.
kwa sababu yale mambo ambayo tunakumbana nayo katika maisha.
But Jesus has come to remind us
Lakini Yesu amekuja kutukumbusha
that the true hour of worship,
ya kwamba saa kamili la kuabudu,
to reign in spirit
kuweza kutamalaki katika roho
and in truth, has come.
Ya kwamba katika kweli imekuja
for us to reign unto the presence of God.
ili tuweze kudumu katika utukufu wa Mungu.
So worship is creating an inward relationship with God.
Basi kuabudu ni inamaanisha kuingia katika uhusiano wa ndani na Mungu,
It is only between you and God.
ambapo ni wewe peke yake na Mungu.
It is an intimate and personal relationship.
Inamaanisha ni uhusiano wa kikaribu sana wa pamoja na Mungu.
The same way the singers were telling us, it is you and God.
Vile vile waimbaji walikuwa wanasema ni wewe na Mungu.
So they are aligned to the Spirit of God.
Kwa hivyo inamaanisha ni kuainisha na pamoja na Roho wa Mungu.
So the true worship is between you as a person.
Basi kuabudu kwa kweli inamaanisha ni wewe peke yako,
It's not about your neighbor, it's not about your wife and children.
sio yule jirani wako bali ama wala bibi yako na watoto.
It's not about your brother, your sister.
Haimaanishi ndugu yako ama dada yako,
It's about you and your God.
ni wewe na Mungu wako.
So how do you create this intimate relationship personally?
Je, unaweza kufikia uhusiano huu wa karibu kivipi?
Worshiping in spirit and truth.
Katika kuabudu kwa kweli na roho.
That is when you earn the divine connection with God.
Hapo ndio unapopata connection ya Mungu.
Your heart is connected.
Moyo wako unapata kuunganishwa,
Your spirit is connected.
roho yako inaunganishwa,
And you derive the divine connection to God
na unaweza kupata connection ya kiungu pamoja na Mungu
for His glory to reign in your life.
kwa ajili ya utukufu wake utawale maisha yako.
True worship is expressing your love and reverence to God.
Kuabudu kwa kweli ni kujiachilia ama uachilie upendo wako kwa Mungu, upendo wako wa kweli kwa Mungu,
Your true love, your reverence, how you know Him,
vile wewe unamjua, vile unamwogopa, vile unamtukuza.
how you adore Him. So that is how you express it,
Hivyo ndivyo inatakikana uweze kujiachilia
through worshiping Him.
katika kuabudu.
Hallelujah.
Amen.
Praise is the outward expression of what God has done.
Kutukuza ni kujitoa nje ama ule utu wa nje wa kile kitu ndani Mungu ameshafanya kwenye maisha yako.
So you are thanking God
Kwa hivyo unamshukuru
for what He has done, for who He is.
kwa kile ambacho ametenda, kwa vile yeye alivyo.
And unlike worship,
Tofauti na vile kuabudu iko
where you are doing that which God has never done in your life.
ni kwa kuabudu unafanya kile ambacho Mungu ameshafanya katika Mungu hajawahi fanya kwenye maisha yako.
He has never done. You are telling Him that even if you have not done it for me,
Unamweleza kwamba hata kama hujakitenda kwangu,
but I bring my heart, I bring my soul, I bring my spirit unto you.
lakini nauleta moyo wangu, nauleta roho yangu kwako.
That is true worship.
Hiyo ni kuabudu kwa kweli.
That is the opposite of praise and worship.
Sasa hiyo ndio tofauti katika praise na katika worship.
Because in praise, you are telling God who He is.
Katika kupraise ama kutukuza, unamwambia Mungu vile yeye alivyo.
You are thanking Him for what He has done in your life,
Unamshukuru kwa kile ambacho amekutendea katika maisha,
for the things that He has done unto your life.
kwa yale mambo amekutendea katika maisha yako.
But in worship, you are doing that which going beyond what God has been able to do in your life.
Lakini katika kuabudu unaenda hata zaidi ya kile Mungu ameshatenda kwenye maisha yako.
You are doing that which He has never done.
Unafanya kile ambacho hajatenda bado.
You are going to Him for divine connection in your life.
Unaenda kuweza kupata upatanisho na yeye.
You are calling Him or calling His divine power into your situation.
Unaenda kuita nguvu yake yenye uweza katika maisha yako.
You want to allow Him to minister to your heart.
Unataka kumkubali aweze kufanya utumishi kwenye moyo wako.
You want to call Him into your situation as a person.
Unataka kumuita katika hali zako kama mtu.
You want Him to intervene in the things that are affecting your life
Unataka kumwambia aingilie kati kwa yale mambo yanakusumbua kwenye maisha yako ili aweze kukutendea wewe.
so that He may do it for you. So worship is allowing God to Minister into our lives.
Kwa hiyo inamaanisha kuabudu ni kumwalau Mungu ama kumkubali Mungu aweze kufanya kitu katika maisha yako.
You want to see him lifted into your life.
Unataka kumwona ametukuzwa katika maisha yako.
You want to let him have a portion in your life.
Unataka yeye aweze kupata nafasi katika maisha yako.
So when we don't worship, we don't invite God in our situation.
Basi ukishindwa kuabudu hauwezi mkaribisha Mungu katika maisha yako.
If you don't worship him in truth and in spirit,
Kama hautamwabudu Mungu kwa roho na kweli,
you are not allowing him into your situation.
unashindwa kumkaribisha katika hali zako.
So how will you come out of that situation
Je, utatoka vipi kwa hiyo hali yako
if you don't invite him?
kama utashindwa kumkaribisha?
As a church, we need God to take us to another level.
Kama kanisa tunatamani Mungu atupeleke kwa level nyingine.
As a people called by him, we need him to take us to another phase of life.
Kama watu ambao wameitwa milki yake, tunahitaji kupelekwa katika awamu nyingine na Mungu.
As the women and men department, as the youth,
Kama vikundi vya kina mama na kina baba na vijana,
as the children department,
na katika kikundi cha watoto,
as the praise and worship team,
katika kikundi cha praise and worship,
we come to a level that we are calling unto God,
tunafikia wakati ambapo tunamwitia Bwana,
that let him come, change our lives, change the way of our doing,
wacha yeye akuje abadilishe maisha yetu, kubadilisha njia zetu,
the way of our reasoning,
kuweza wa kufikiria kwetu,
the way of our union if it is a family,
vile sisi tunahusiana katika familia,
the way of doing things as families.
vile ya kufanya mambo kama kanisa.
We come to a point that we want to call God
Tunafikia mahali ambapo tunamwitia Bwana
so that he may change us,
aweze kutubadilisha,
so that he may see us at another level
aweze kutuonea katika level nyingine
for his glory today.
kwa ajili ya utukufu wake siku ya leo.
Isaiah 6:1 says
Kitabu cha Isaia mlango wa 6 unasema,
that let our soul, our body, and our spirits worship him.
wacha roho zetu na mioyo yetu iweze kumwabudu Mungu.
He says, in the year of the king Uzziah died, I saw the Lord sitting on the throne, high and lifted up, and the train of his robe filled the temple. Above it stood seraphim. Each one had six wings. With two he covered his face, with two he covered his feet, and with two he flew. And one cried to another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. And the posts of the door were shaken by the voice of him who cried out, and the house was filled with smoke. So I said, Woe is me, for I am undone, because I am a man of unclean lips, and I dwell in the midst of a people of unclean lips, for my eyes have seen the King, the Lord of hosts.
Isaia mlango ule wa 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba katika mwaka ule alikokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zilijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa wawili alifunika uso wake, na kwa wawili alifunika miguu yake, na kwa wawili aliruka. Wakaitana kila mmoja mwenzake, wakasema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika, na kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa maana nimepotea, na kwa sababu mimi ni mtu wa midomo mchafu, nami nimekaa katika watu wenye midomo michafu.
Na macho yangu yameona mfalme, Bwana wa majeshi.
Hallelujah.
Amen.
So Isaiah is able to see God.
Basi tunamwona Isaia anaweza kumwona Bwana
In that difficult situation, he's seeing God lifted up.
katika hali ile ngumu, anaweza kumwona Bwana ameinuliwa.
So the soul and the body is able to praise God.
Basi roho yake na mwili wake unaweza kumwabudu Bwana,
But the spirit is able to worship God, seeing him lifted high.
lakini roho yake inaweza kumwabudu Bwana akimwona ameinuliwa juu.
So when we align our hearts or our spirits to God,
Wakati tunajiachilia kwa Bwana, mioyo yetu tunaiachilia kwa Bwana,
we are able to see him.
tunaweza kumwona,
We are able to invite him in our situation.
tunaweza kumkaribisha katika hali zetu,
We are able to invite him in whatever is eating our lives.
tunaweza kumkaribisha katika yale mambo yanatukula kwenye maisha yetu.
And that is the desire of our hearts as Christians.
Na hiyo ndio tamanio la mioyo yetu kama Wakristo,
That in life we may walk and see God.
lakini katika maisha tuweze kutembea na tumuone Bwana.
In our spirits we may walk and see God doing his marvelous things in our life.
Katika roho tuweze kutembea na kumwona Mungu akitenda mambo katika maisha yetu.
Worship is the only thing that we show how obedient we are to God.
Kuabudu peke yake ndio jambo kamili linaweza onyesha katika sisi kumwabudu yeye Mungu.
We are showing him that we are obedient. Although we are going through stress, we are going through infirmities, but we are obedient to him.
Tunamuonyesha ya kwamba sisi ni watu wa kumtii yeye, ingawa tunapitia mambo magumu, tunaweza kuwa tunapitia magonjwa, infirmities, lakini tunamwabudu yeye.
Although there are things lifted in our lives,
Ingawa kuna mambo yameinuliwa sana kwenye maisha yetu,
although some gods are being lifted up,
kwingine kuna miungu ambayo imeinuliwa sana,
but it's only you that we worship God.
lakini ni wewe Mungu pekee ambaye tutaenda kuabudu.
And with that reference alone, he's able to be invited into our situation.
Na katika hiyo hali tu ya kumwogopa yeye, anaweza kukaribia katika maisha yetu.
So worship is the only direct thing that we can call God into our situation.
Kwa hivyo kuabudu ndilo jambo pekee ambalo tunaweza muitisha Mungu katika maisha yetu.
Because the only thing that we are able to show how obedient we are.
Hiyo ndio jambo pekee inaweza onyesha kumtii Mungu katika maisha yetu.
And God is telling us that whatever we lose in worship shall always come back to us.
Basi inatuhakikishia kwamba kile ambacho tutapoteza wakati tunaabudu kitarudishwa kwetu tena.
Look at the servant of God, Job.
Angalia mtumishi wa Mungu huyu Ayubu,
He's worshiping God, he's losing everything in life.
anamtukuza Mungu wakati anapoteza kila kitu katika maisha yake.
He's losing his family. He has lost his possession.
Anapoteza familia yake, anapoteza mali yake,
He has lost everything, hope.
amepoteza kila jambo, hata tumaini lake,
But he's still lifting God.
lakini bado anamtukuza Mungu.
And God is able to be invited into his situation and he's able to recover everything for the glory of God.
Na basi Mungu anaweza kukaribishwa kwenye maisha yake na anaweza kurudishiwa mambo yote aliyopoteza.
So when we worship him, we recover everything that we lose on that journey of worship.
Wakati tunamwabudu, wakati tumepoteza yote, tunaweza kurudishiwa yote ambayo tumepoteza.
The time, the resources we waste,
Wakati tumepoteza mali,
the things that we lose,
vile vitu ambavyo tumepoteza,
we are assured that when we worship him, he shall be able to recover it for us.
tuko na uhakika ya kwamba tukimwabudu ataenda kuturudishia.
So worship is the best solution to broken hearts.
Basi kuabudu ndilo jambo pekee la moyo ambayo umevunjika.
So don't run away from worship when your heart is broken.
Basi usikimbie kutoka kumwabudu Mungu wakati moyo wako umevunjika,
When situations have heartbroken you,
wakati hali zimekuvunja moyo,
when men and women have heartbroken your life,
wakati wanaume na wanawake wamekuvunja moyo,
come and worship God. You will be able to worship Him.
kuja umwabudu Mungu,
He will be able to offer solution for your heart brokenness,
kwa sababu ataenda kutoa solution katika moyo wako uliovunjika, kwa utukufu wake uweze kutawala.
for His glory to reign. That's how important it is when we worship God.
Hivyo ndivyo ilivyo muhimu wakati tunamwabudu Mungu.
So don't run away
Basi usikimbie
when people call unto worshiping God.
wakati watu wanakuita kuja kumwabudu Mungu.
So how do we worship God?
Je, tunamwabudu Mungu kivipi?
We can worship through offerings.
Tunaweza mwabudu kwa kutoa sadaka.
We express our love to Him.
Tuwaonyeshe upendo wake kwake.
We can worship Him through worship
Tunaweza mwabudu kupitia kwa maabudu
in spirit and truth.
katika kweli na katika roho.
We can worship Him through music, through songs, through praises.
Tunaweza mwabudu kupitia nyimbo na uimbaji,
And we can worship Him with our lives.
na pia tunaweza mwabudu na maisha yetu.
Paul tells us in Romans
Paulo anatuambia katika kitabu cha Warumi,
12 verses 1
Warumi 12 mstari ule wa kwanza,
that let us offer our bodies as a living sacrifice,
tuitoe mili yetu kama dhabihu iliyo hai,
our lives, so that we may worship God.
maisha yetu yaweze kumwabudu Mungu.
So you can give your life to God as a sign of worship.
Unaweza patiana maisha yako kwa Mungu kama njia ya kumwabudu.
You can worship by declaring that it's only God that you call unto.
Unaweza kuabudu kwa kusema na kutangaza kwamba ni yeye pekee unayeabudu,
Because the scriptures tell us that it's only Him to be worshipped.
kwa sababu maandiko yanatuambia ni yeye pekee yake anayestahili kuabudiwa.
The problem with some of us, we worship and make God to be referred to other things.
Wengi wa shida zetu ni kwamba sisi tunaabudu,
And we are still calling on other things.
tunamwabudu Mungu na bado tunaendelea kuyaitia mambo mengine ambayo tunaenda kutafuta njia zingine.
We consult other solutions. We look at shortcuts in our life.
Tunaangalia njia mkato.
Luke 4:8 says,
Kitabu cha Luka mlango ule wa 4 unasema,
verse 8.
Luka mlango wa 4 mstari ule wa 8 unasema, Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
So Jesus is declaring that you should only worship God alone.
Yesu anatangaza ya kwamba tumwabudu Mungu peke yake.
He is faced by Satan.
Anakutana na shetani.
He has fasted for 40 days.
Amekuwa akifunga kwa siku 40.
He is hungry.
Ako na njaa.
So Satan is comparing him to turn,
Shetani anamwambia, anamnong'ozea aweze kubadilika,
to look for a solution of his hunger.
kuweza kutafuta njia ya kusuluhisha njaa yake.
But he's telling him that we have been commanded to only worship God.
Lakini anamgeukia anamwambia, tumeambiwa tumwabudu Mungu peke yake.
So in that situation, in that circumstance,
Katika ile hali,
who do you call on?
je, unamwitia nani?
Who do you call to worship?
Je, unamwitia nani kumwabudu?
You should understand that it's only God that we are called to worship.
Inataka uelewe kwamba ni Mungu peke yake tunayemwitia, tunayeitwa tuweze kumwitia.
Hallelujah.
Amen.
Matthew 15 verses 8.
Mathayo mlango ule wa 15. Mathayo mlango ule wa 15
Verse 8 says,
mstari ule wa 8 unasema,
"These people draw near to me with their mouth and honor me with their lips, but their hearts is far from me. And in vain they worship me, teaching as doctrine the commandments of men."
watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi, nami nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
So this is telling us that we can worship with our lips
Hii inatueleza kwamba tunaweza muabudu Mungu kwa midomo yetu,
and with our mouths,
kwa midomo yetu,
but our hearts are away from God.
lakini mioyo yetu iko mbali na Mungu.
Our spirits are not connected to God.
Roho zetu hazijaunganishwa na Mungu.
So we worship in vain.
Kwa hivyo tunaabudu bure.
And that's why true worship calls that our hearts, it should come deeper from our hearts, from our spirits.
Basi ndio maana wito wa kuabudu lazima utoke ndani, ndani katika roho yetu,
In our hearts, in our spirit.
katika ndani ya moyo wetu, vilindini vya mioyo yetu.
For the true worship to reign.
ili uabudu wa kweli uweze kutawala.
So what is the importance of worship in our lives?
Je, umuhimu wa kuabudu ni nini katika maisha yetu?
Is an indication that seasons are changing.
Inamaanisha kwamba majira yanabadilika.
God is communicating new things in our lives.
Mungu anazungumza mambo mapya kwa ajili yetu,
Because that is where we have direct connection with God.
kwa sababu hapo ndio tunapata kuzungumza ana kwa ana na Mungu.
So when he comes,
Yeye akikuja,
he's indicating that things are changing.
anakuja kuhakikisha kwamba mambo yanabadilika,
That seasons have changed.
majira yamebadilika,
A new dimension is coming in our lives.
njia mpya imekuja kwenye maisha yetu.
He's bringing new tidings in our lives.
Analeta habari njema katika maisha yetu.
That is the importance of worshiping him.
Hiyo ndio muhimu wa kumwabudu yeye.
So new things will not come. We will not understand that is a new season.
Mambo mapya yanashindwa kukuja, hutaelewa kwamba ni majira mapya yamefika.
You will not know that God has changed everything for us.
Hauwezi jua kwamba Mungu ameshabadilisha mambo yote kwa ajili yetu.
He will not confirm to you that the seasons are moving on.
Hata kueleza ya kwamba majira yanaweza kuendelea.
And that's why you find some of us stuck in the things that we are doing in our past lives.
Ndio maana watu wengine tunajipata tumekwama yale mambo ambayo tunayafanya kwenye maisha yetu.
We hold on what you knew 10 years ago
Unashikilia yale mambo ambayo uliyashikilia miaka 10 iliyopita
because you have not allowed God
kwa sababu haujamkubali Mungu
to bring new tidings.
kuleta habari njema.
You have not allowed God for a new visit in your life,
Haujamruhusu Mungu kwa ajili ya kutembelewa upya kwenye maisha yako,
for a new communication, a new connection to your heart.
kwa ajili ya kuzungumziwa upya kwenye maisha yako.
Worship empowers to have an impartation with God,
Katika maabudu inatuwezesha kukuwa na kupatana na Mungu katika maisha yetu,
that we may receive our petitions.
ili aweze kupokea haja zetu.
Some of us have petitioned God on so many things,
Wengine haja zetu kwa Mungu ni nyingi,
but we don't worship Him,
lakini tunashindwa kumwabudu
so that we may be able to receive the impartation, new things upon our life.
ili tuweze kupokea yale mambo mapya katika maisha, majibu ya maombi yetu.
The answers to our petitions. Some of us, God has already answered our prayers.
Wengine wetu Mungu tayari ameshajibu maombi yetu,
But because we don't dwell unto His deeper worship,
lakini kwa sababu hataki kutulia katika kumwabudu,
we don't know that answers have already delivered.
tunashindwa kujua kwamba tayari majibu yalishaachiliwa.
We don't have the conviction that things have already happened.
Hatuna ile uhakika kwamba mambo yalishatendeka.
So we continue living in fear, living in doubt.
Tunaendelea kuishi katika uoga, katika shaka.
So conviction is not coming in our lives.
Kwa hivyo uhakika haukuji kwenye mioyo yetu.
We are not being strengthened. We are not being revived in our lives
Hatutiwi nguvu, hatubadilishi, hatuvuviwi ndani yetu,
because we are not worshiping Him and allowing Him to bring new tidings in our lives.
kwa sababu hatumwabudu na kumkubali alete mambo mapya kwenye maisha yetu.
So worship
Basi katika maabudu
is allowing the Holy Spirit to minister to us,
ni kumkubali Yesu, Roho Mtakatifu aweze kufanya,
to sustain us to a new level.
aweze kutuwezesha kukaa katika ile new level anatuweka.
Some of us are so weak.
Wengine wetu tuko wanyonge sana.
Problems have eaten us. Situations have drawn us down.
Shida zimetushika, zimetuweka chini.
We are unable to move a step further.
Tunashindwa kwenda mbele tena.
We are unable to do things on our own.
Tunashindwa kufanya mambo kwa yetu sisi wenyewe.
But when we worship, the Holy Spirit is able to minister to us and strengthen us.
Lakini tunapoanguka kuabudu, basi Roho Mtakatifu anaweza kutuhudumia, kututia nguvu, na anaweza kutana na haja zetu, na katika maombi yetu, katika kukosa kwetu,
And minister unto our needs, unto our prayers, unto our lack, unto our sickness, He is able to deliver us.
na katika magonjwa yetu anaweza kutuokoa.
Unto our hunger, He is able to grant us food
Katika njaa yetu anaweza kutupatia chakula
by dwelling into His worship.
na kutulia katika kumwabudu,
Because that is where our answer comes from.
kwa sababu hapo ndiyo jibu letu linatoka.
When we connect direct with Him,
Kwa sababu tukiweza kuunganishwa direct na yeye,
He is able to answer us, He is able to heal us, He is able to deliver us.
yeye anaweza kutuokoa, anaweza Komboa.
Hallelujah.
Amen.
Worship is God and is able God to anoint us.
Katika kuabudu Mungu anaweza kutupaka mafuta.
He is able to allow his anointing to flow in our lives.
Anakubali utakatifu wake ama anointing yake ishuke kwenye maisha yetu.
He is able to allow us to testify of his goodness.
Anaweza kutukubali tuweze kutangaza wema wake.
He is able to see us through our situations.
Anaweza kutuonea katika hali zetu.
He is able to transform our lives
Anaweza kubadilisha maisha yetu
and release his blessings unto our lives
na kuachilia baraka zake katika maisha yetu,
for us to testify of his goodness.
ili sisi tuweze kutangaza wema wake.
So you want the anointing to flow.
Basi unataka upako uweze kushuka,
Reign unto his deeper worship.
basi dumu katika kuabudu.
Hallelujah.
Amen.
Transformation of life comes when we worship God.
Ubadilisho maisha unakuja wakati tunamwabudu Mungu.
Our life changes.
Maisha yetu yanabadilika.
Worship is a system of invoking God into our situation.
Basi kuabudu ni system ya kuweza kuengage with God ama kumshauri ama kushawishi Mungu.
You are calling him, you are inviting him.
Unamuita, unamkaribisha, unamkubali kwenye ile hali uko nayo.
You are allowing him into that situation. You are pulling him or pressurizing him to come.
Unamuita akaribie kwa ile hali yake akuje.
If he never heard you yesterday, when you continue calling unto him, you pressure him.
Kama hakusikia jana, basi unaendelea hata leo kumwita.
You are putting pressure unto heaven,
Unaweka uzito katika mbingu,
unto his sitting, unto his throne.
katika kiti chake.
You are putting pressure. Come over, come over, Lord.
Unamwita kutoka kwa kiti chake cha utukufu akuje,
That he may be able to intervene into your situation
akuje aingilie kati katika hali yako kwa utukufu wake.
for his glory to reign. So you validate God into your situation
Kwa hivyo unamkaribisha Mungu katika hali yako
when you worship.
wakati unamwabudu.
So some of us, because we never allow worship in our lives,
Wengine wetu hatuikubali kabisa maabudu katika maisha yetu.
and that's why we have never called God in our situation.
Ndio maana hatujaoita mtu Mungu katika maisha yetu, hali zetu.
God changes our dimension
Mungu anabadilisha nia zetu
when we call him into our situation.
wakati tunamwita katika hali zetu,
When we pull him to our side,
wakati tunamwita katika njia zetu.
we may be 100,
Tunaweza kuwa 100,
but he's pulling himself to one person
lakini yeye anajivutia kwa mtu mmoja
because of the attraction of the Holy Spirit.
kwa sababu ya uvutio wa Roho Mtakatifu.
So we want all of us
Kwa hivyo tunataka sote
to be able to validate God,
tuweze kuvalidate Mungu,
to invoke him,
tuweze kumushawishi,
to pressurize him unto our lives, unto our dimensions of life.
tuweze kumuitia katika maisha yetu.
We reach a point that we say, God, you must come, you must come.
Lazima tufike mahali tumuite Mungu, tumwambie Bwana, lazima ukuje.
Otherwise, we are not coming out of this place. You must come, you must reign.
Kama hautakuja Bwana, sitatoka mahali hapa, lazima ukuje.
Just like Moses is calling upon God.
Kama vile Musa alivyomwita Mungu.
We want, as his children,
Tunataka kama watoto
to reach a point that he must come to our life.
tufike mahali ambapo lazima Mungu akuje kwenye maisha yetu.
And that's why this season as ACC, we must come to a point that God must reign in our lives.
Ndio maana sisi kama kanisa, kama ACC tumefikia lazima Mungu atawale maisha yetu.
That's why we are setting this season, this time,
Ndio maana tunaweka haya majira wakati kama huu,
this day and this week,
siku hii na katika wiki hii, mwezi huu, mwaka huu, tunasema kwamba nasema Bwana Mungu lazima ukuje,
this month, this year, we are saying, Lord, you must come, you must come. Because it's a year of your worship.
kwa sababu ni mwaka wa wewe kuabudiwa.
We have seen you do other things in our lives, but we want to see you do a new thing.
Tumeona ukifanya mambo kwenye maisha yetu, lakini tunataka kuona
Second Chronicles 6.
Mambo ya Nyakati ya Pili mlango ule wa 6.
And I wish as I call on you to stand up as we read this scripture.
Wakati huo nataka kukuita kwamba uweze kusimama. Nataka kuwaita muweze kusimama wakati kama huo, tuweze kuinuka kwa miguu yetu.
Second Chronicles 6,
Mambo ya Nyakati ya Pili mlango ule wa 6
verses 40 says,
mstari ule wa 40 unasema ya kwamba, na sasa e Mungu wangu, macho yako yafumbuke na kusihi, masikio yako yakasikize maombi ya waombao mahali hapa. Sasa e Bwana Mungu, uondoke uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako. Makuhani wako, e Bwana Mungu, waweke wokovu, watakatifu wako wakashangilie mema. E Bwana, mstari wa 42, e Bwana Mungu, usirudishe nyuma uso wa masihi wako, uzikumbuke fadhili za Daudi mtumishi wako.
Now, my God, I pray, let your eyes be open and let your ears be attentive to the prayer made in this place. Now therefore arise, O Lord God, to your resting place, you and the ark of your strength. Let your priests, O Lord God, be clothed with salvation, and let your saints rejoice in goodness. O Lord God, do not turn away the face of your anointed. Remember the mercies of your servant David. This is the cry of the servant of God, David.
Hili ni kilio cha mtumishi wa Mungu Daudi.
He's using worship as a tool to command victory unto the children of Israel.
Anatumia kuabudu katika silaha ya kuitisha ushindi kwa wana wa Israeli.
So he's calling victory unto his life
Anaitisha ushindi kwenye maisha yake
that God may remember him.
kwamba Mungu aweze mkumbuka.
So he's commanding victory
Basi anaitisha ushindi
by reigning unto worshiping God.
katika kudumu kwa kuabudu.
So what do we do as children of God?
Je, tunafanya nini kama watoto wa Mungu?
The hour has come that we may call unto God, that we may worship him in spirit and in truth.
Saa imefika ya kwamba tuweze kumwitia Bwana, tuweze kumwabudu kwa roho na kweli.
The hour has come that we want to turn our lives around.
Saa imefika ya kwamba tunataka kubadilishwa maisha yetu.
We have suffered a lot. We have gone through a lot in our lives.
Tumesumbuka sana, tumepitia mambo mengi,
We have fought a lot.
tumepigana sana,
People have fought us. People have ridiculed our lives.
watu wametupinga, wametudharau,
People have brought us down.
watu wametushukisha chini,
People have laughed at us.
watu wametuchekelea,
Some are even ridiculing God that we worship.
wengine hata wanadharau yule Mungu ambaye tunamwabudu.
But the hour has come
Lakini masaa imefika
that we may command God into our lives
kwamba tuweze kumwamuru Mungu katika maisha yetu,
in truth
katika kweli,
and in spirit.
katika roho.
So as a church, as an individual,
Kwa hivyo kama kanisa, kama mtu, kama familia,
as a family, as an individual,
kama mtu binafsi,
because we have been told that true worship calls for intimate personal relationship with God.
kwa sababu tumeambiwa kwamba maabudu yanahitaji kukuwa na uhusiano wa kibinafsi na Mungu,
And you cannot worship him in truth and in spirit when you are not connected to him.
na huwezi kumwabudu kwa roho na kweli kama haujaunganishwa na yeye.
So the first command is to connect your life to God.
Basi ya kwanza kabisa ni wewe uweze kuunganishwa maisha yako na Mungu,
Realign your heart, your spirit to him.
uweze Roho yako na Mungu,
So then you may allow His Spirit to flow
ili aweze kubali roho wake akaweze kutawala
and reign into your life as a person, as an individual.
katika maisha yako.
Father, we are here.
Lord,
Lord, you are worthy to be praised. We give you all the glory. Worship you. We worship you, our Lord. You are worthy. You are worthy to be. Father, we give you all. We give you all the glory, the glory. We worship you. We worship you, our Lord. You are worthy. You are worthy to be praised. Oh, we give you all. We give you all the glory, the glory. We worship you. We worship you, our Lord. You are worthy. You are worthy to be.
You may be here and you have never connected your heart, your life to God. I want to call on you that the first step for you to worship God is to be connected to His Spirit, to Him alone. And when you are here that and you have never connected your life, you have never allowed your heart, your life to be connected to Him, you cannot worship Him in spirit and in truth. I want to call on you this hour, this time, that you may lift up your hand wherever you are. Lift up that hand, lift up that heart, that you may give your life, you may connect yourself to God for you to worship Him, for Him to allow you today into His presence. If you know you are there, you are here, in with us, you are here, and you will want to worship, you will want, your heart desires to worship this God, and you have never connected your life to Him. I seek you that you may lift up your hand. Come that you may be connected to Him. We give you this chance, we give you this opportunity, we give you this moment.
Uko hapa na hujapatiana maisha yako kwa Kristo, tunakupatia fursa hii uweze kukuja mbele, uweze kuinua mkono wako. Inua mikono yako kama unamtaka kukutana na Yesu leo, unataka kupatiana maisha yako kwa Yesu. Huwezi kumwabudu
Because you cannot worship. Can't worship
kama hujapatiana maisha yako kwa Yesu. Kwa hivyo kama hujampatia Yesu maisha yako,
till you have an intimate relationship, a personal relationship
lazima ukuwe na uhusiano wa karibu na Mungu. Inua mikono yako.
for you to worship. Father, we thank you. Thank you for your spirit. Thank you. Jesus, we call on you.
Asante Yesu,
We call on you.
tunakuita Bwana,
Come and do it for us, Lord. We are giving you this opportunity this hour, this moment.
tunakupa nafasi hii wakati kama huu.
Our hearts, our desire,
Hamu na haja yetu
that all of us may reign unto this
Sisi wote tuweze kudumu katika kuabudu.
Our desire is that we may not worship Him alone, but we may worship us as a team, as brethren, as people.
Haja yetu ni ya kwamba tuweze kuabudu Mungu pamoja kama watu wake, watu wa Mungu,
You and me may reign unto His worship.
tuweze kudumu katika kuabudu.
Father, we thank you. Spirit, we call on you. We call on you, Abba Father. We call on you that, oh Lord, you may empower us. As a church, you may, oh Lord, lift us, you may strengthen us. You may grant us, oh Lord, the favor, the power to reign and your inner spirit, and your inner worship. That in our situations, Lord, you shall be found. In our lives, Lord, you shall walk with us. In our lack, you shall provide a way, Lord, for us. In everything that we look forward unto, Lord, you shall manifest. We invoke you. We welcome you, Lord. We call on you that you may reign. That our lives shall never be the same again. Our lives shall never be the same again, as you have empowered us, as you have assured us, O Lord, that when we worship you, our lives shall never be the same, we shall never dwell in the same place, we shall never reign in the same environment, we shall never reign in the same doing. You are doing a new thing upon our life, Father. For this season, this moment, this hour, our hearts yearn to worship you. We thank you, we worship you.